Hadithi ya Simba na Sungura. Hapo zamani za kale kulikuwa na simba msituni ambaye alikuwa anaua wanyama wawili au watatu kila siku kwa ajili ya mlo wake. Wanyama baada ya kuona kuwa kwa siku wanakufa wengi, waliamua kwenda kwa simba ili kumwambia kuwa kila siku mnyama mmoja miongoni mwao ataenda kwa simba ili aliwe kama chakula. Simba aliwakubalia na utaratibu huu ukaendelea kwa muda mrefu. Siku moja ilipofika zamu ya sungura, wakati sungura alipokuwa njiani anaelekea kwa simba, aliona kisima, hivyo akapanga mpango wa kumuua simba ili kuokoa maisha yake. Alienda kwa yule simba na kumwambia kuwa amekutana na simba mwingine njiani ambaye anadai kuwa ana nguvu zaidi kuliko wewe. Yule simba wa msituni alimuomba sungura ampeleke kwa huyo simba. Sungura alimpeleka simba kisimani na kumwambia kuwa simba huyo anaishi humu. Yule simba alipoangalia ndani ya kisima akaona kivuli chake mwenyewe na kudhani kuwa huyu ndo simba anayedai kuwa ana nguvu zaidi kuliko mimi. Hivyo akaamua kutumbukia kisimani ili wapigane. Na baada tu ya kutumbukia ndani ya kisima akafa kwa kuzama ndani ya kisima. Fundisho: hekima hushinda nguvu. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa haraka kuhusiana na video mpya tuliyoweka katika channel yetu, bonyeza alama ya dole gumba, kisha neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante sana.